Mfalme Mohamed wa sita wa Morocco akiwa amefuatana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua shughuli za ujenzi wa msikiti mkubwa wa kimataifa, ukumbi wa kimataifa wa mikutano pamoja na kuingia mikataba mbalimbali na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mfalme huyo wa Morocco kabla ya kuzindua ujenzi huo ambao unaanza rasmi alikagua ramani ya msikiti huo ambao utaingiza zaidi ya waumini 6,000 kwa wakati mmoja na kuahidi kutekeleza makubaliano hayo kwa wakati. Akizungumza na hadhara ambayo ilihudhuriwa pia na makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali, rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewataka Waislamu kushukuru neema hiyo inayojitokeza.
Sisi ni neema kubwa kwa sababu ilikuwa ndio kilio chetu cha kupata msikiti kama huo, lakini sanjari na hiyo ni kwamba kutakuwa na ujenzi vile vile wa holi la mikutano, ile qaatul mutamarat. Takuwa kuna holi la mikutano kubwa la kimataifa ambalo lililokuwa limechukua mambo yote yanayohitajika, na vile vile kutakuwa ndani yake kuna ofisi nyingi tu mbalimbali.
Kwangu kama sehemu ya mtoto wako na kama sehemu ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ni faraja kubwa sana. Na kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba niwatakie kila laheri katika ujenzi wa msikiti huu, lakini sambamba na hilo kila laheri katika vitabu ambavyo tumepewa ili vitusaidie kuongeza maadili na misingi ya waasisi wetu na viongozi wetu wa dini ambao nyinyi mnatuongoza.
Mikataba mingine waliosaini baina ya mufti na serikali ya mfalme huyo wa Morocco ni pamoja na kuimarisha nyanja za elimu, kubadilishana ujuzi, lakini pia mahusiano baina ya baraza hilo na taasisi ya mfalme ambayo tawi lake litakuwa katika jengo jipya litakalojengwa na serikali ya Morocco hapo makao makuu ya BAKWATA. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.